Dakika 3, natumia seconds 30 peke yake, Mr. Speaker. Mimi kama Omosh Jakababa One Hour, nataka kuongelea kitu moja tu peke yake, Mr. Speaker. Kwa seconds 30 tu peke yake, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nimeona pale speaker wa bunge anaitwa Moses Masika Wetangula na kuna ndugu yake Honorable Tim Wanyonyi. Mr. Speaker, wakiongea kuhusu mambo ya mama yao. Mr. Speaker, niliona Governor Natembeya akisema vile vile alisaidia mama ya Tim Wanyonyi upande wa pesa. Hivyo hivyo, Mr. Speaker, Tim Wanyonyi akiongea alisema vizuri ya kwamba ni hizo vitu yenye Natembeya anaongea ni uongo, Natembeya kutoa pesa mama yake. Je, wewe kama mwenye uko hapa, Natembeya, we ni speaker, Tim Wanyonyi, we ni governor, we ni MP pale Westlands. Kama uko Nairobi, jaribu juu chini, unatumia mamako pesa nyumbani. Mr. Speaker, niliona pale Honorable Natembeya akiongea alisema mama mwenda zake, mama yake Natembeya alikufa, alitoa pesa yake kwa mfuko akiongea. Vile vile Tim Wanyonyi akia nani, oh, Speaker. Mr. Speaker, hata sijaongea dakika moja. Thank you very much, Mr. Speaker. Sijaongea dakika moja ya Mr. Speaker. Mr. Speaker, vile vile Honorable Moses Masika Wetangula vile alichukua microphone akasema mkono wa kulia ikitoa, ya kushoto isijue. Masika Wetangula, hii ilikuwa kitambo. Sisi kama watu wa kisasa, right ikitoa lazima uambie right, lazima uambie left. Right ilitoa, si ukaona, lakini left lazima afanye nini? Ajue. It's so sad, Mr. Speaker, Honorable Moses Masika Wetangula, mama yake mwenye alitoka kwa tumbo yake ni mgonjwa, lakini atoi pesa ya mgonjwa. Je, gavana ya Trans Nzoia, Honorable Natembeya akitoa, Mr. Speaker, kwani siku hizi bunge ni dikteta, Mr. Speaker? Asante sana. Hata sijaongea yao. Haya, Mr. Speaker, nikimalizia, Mr. Speaker, 2025 nilisema siasa yangu imechange. Nilikuwa Jakababa One Hour, niko na maneja wangu, niko na maneja wangu 2025, nimeongea zaidi, nikaongea, nikaongea, nikapigwa, nikashikwa. Sasa hii niko na maneja wangu, Mr. Speaker, sitakuwa naongea tu kila mahali Jacaranda, Omosh. Mr. Speaker, nimechange siasa yangu. Siwezi kuja hapa na kuja hapa kuongea nafaidisha watu wengine, lakini mimi kama Omosh Jakababa nabaki juu ya mawe, Mr. Speaker. So mimi kama Omosh Jakababa One Hour sai napangwa na maneja wangu, Mr. Speaker. Sai napangwa na maneja wangu akiniambia, "Omosh Jakababa One Hour, enda Jacaranda uongee," naongea. Akiniambia, "Omosh Jakababa One Hour, sitaki uongee Jacaranda," siongei, Mr. Seconds 10. Seconds 10 nikimalizia, sijamaliza siasa yangu. Watu wa media, naomba kwa unyenyekevu, mkimaliza hii, tukutane pale kwa fence. Nipige siasa yangu, sijamaliza mimi. Asante sana.